Kuna mapenzi gani ndani ya chumba? Eva alishuka kwenye basi dogo lililokuwa limetoka Mwanza saa kadhaa zilizopita. Alishikilia mkoba wa plastiki uliobeba maisha yake yote, vipande vya matumaini, barua za rejea na ndoto ambazo bado zilikuwa changa. Akiwa amevaa gauni la bluu iliyofifia na buti za zamani, alitembea kwa tahadhari huku macho yake yakichunguza mitaa ya Mikocheni kwa mara ya kwanza. Alikuwa mgeni mjini Dar es Salaam. Mjini palipojaa kelele, harufu ya chakula barabarani na pilikapilika za kila aina. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na utulivu. Leo ilikuwa siku yake ya kwanza kazini katika Golden Palm, hoteli ndogo ya kifahari iliyojengwa kwa usiri na uzuri. Martha, mfanyakazi mwandamizi wa hoteli hiyo, alimkaribisha kwa tabasamu na kumkabidhi funguo za usafi na kitambaa. "Kazi yako ya kwanza," alisema, "ni kusafisha room 5. Chumba hicho kina historia yake, wengine wanakiita chumba cha mapenzi." Eva alicheka kwa aibu. "Mapenzi? Kuna mapenzi gani ndani ya chumba?" Martha alimwangalia kwa macho ya tahadhari na kusema kwa sauti ya chini, "Utaona mwenyewe."